Yes, kitaalam kabisa leo unaweza ukasogea hapa ndugu rafiki, tuweze kupiga stori mbili tatu. Kwanza kabisa unaitwa nani?
Naitwa Hassan Abdalla.
Unaweza ukaangalia kamera pia. Leo unazungumziaje hii siku ambayo tumekuwa hapa Mnazi Mmoja kwa pamoja tumesherehekea mafunzo yenu ya udereva ambayo mlikuwa mnahitimisha?
Leo nina furaha sana, kwanza kupata cheti, alafu pia nina furaha kwa kujumuika kwenye ishu kama hii hapa.
Unaweza ukatuambia umesoma branch gani, lakini hali ilikuwaje katika kipindi chote ambacho ulikuwa unajifunza udereva?
Mimi nimesoma kwenye manyu na auto zote nimechukua zote mbili, manyu na auto. Lakini changamoto pia iliyokuwa ambayo nilikuwa naipata tangu mwanzo, siku ile ya kwanza naingia kwenye ile Sediro, ile mashine ile, kidogo ilikuwa inanipa mtihani kwenye kunyonga ule usukani, yani unakuwa mlaini sana.
Yes. Oh.
Kwa hivyo hivyo taratibu taratibu, mwisho wa siku madam akana ananiambia hii inatakiwa taratibu taratibu hivyo, ukiona inaelekea hivi unarudi taratibu, yani feel kama ndo unaendesha vile. Kwa hiyo nikafanya vile, lakini baada ya muda siku tatu tu nikawa nishaingia barabarani, nikaanza kuchukua mazoezi ya barabarani.
Ushamaliza sasa. Hali yako ipoje ya udereva huko mtaani sasa unavyoendesha sasa? Maana bila shaka sasa unaendesha hata mtaani kwako sasa.
Mtaani naendesha kama kawaida, na hapa kwenyewe sina hofu wala shaka nikiingia barabarani, yani najikuta niko comfortable, niko free yani.
Ajali nyingi sana siku hizi barabarani. Wewe umejipangaje kwenda kuhakikisha kwamba unakabili ama swala yasitokeze ajali pia?
Mimi kwanza ni kuongeza umakini, kitu ambacho nimejifunza sana ni kuongeza umakini. Pia yani kuheshimu gari, kuheshimu chombo na kuheshimu barabara na kuheshimu zile sheria ambazo tumepewa, ambazo tumefundishwa.
Kuna kitu bila shaka walimu wa New Vision Driving School wamekutendea. Unaweza ukazungumza hapa kitu gani ambacho wamekutendea na wamekusurprise sana katika mafunzo yako kipindi chote ambacho umejifunza hapa New Vision?
Kwanza kabisa kitu ambacho nimependa kwa walimu wangu ni yani katika namna ya ufundishaji wao. Kwanza sio wakali. Yani wapoleni, unaongea na mwalimu kama vile unaongea na rafiki yako. Yani hicho ndio kitu ambacho kwanza yani wamejitahidi kwamba mwalimu unaongea naye kama rafiki yako, japokuwa tu usivuke mipaka. Na pia katika ufundishaji, yani kiufupi walimu kwenye ufundishaji wako vizuri sana, wako vizuri.
Okay. Kuna mtazamaji anakutazama sasa hivi hapa na yeye hajui ABC ya kujifunza udereva. Nini ambacho namwambia siku hii ya leo?
Mimi ninachomwambia aje driving school New Vision, kule kuna mafunzo mazuri, mafunzo bora, na akija huku atafanya vizuri.
Okay. Wape salamu watu wako wa Mbezi ambao wanakutazama sasa.
Wanangu wa Mbezi nawapa salamu na wasalimia sana. Mwenenu leo niko hapa, nimekuja kuhitimu kama hivi, cheti changu hichi hapa nishapewa. Furaha tele tele imejaa moyoni.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.